Ya mchezo ulikuwa ni mzuri na kikubwa zaidi tulijaribu kuwaona Simba na kutengeneza game plan iliyokuwa nzuri ambayo ni kuja kucheza low pressure na kuweza kufanya counter attack kwa nyima eneo kubwa hasa la kwetu na kuweza kuwapa eneo kubwa la kwao, back pass nyingi ziwe backing pass, na kweli ilikuwa iko vizuri mpaka wanashindwa kuweza kupenetrate, lakini wakawa wamekuja na plani ya long ball nyuma ya defender, na ndio walisababisha ile goal la kwanza ambalo defender wangu alikwenda kufanya foul badala ya kwenda kublock ile. Kwa hiyo tukapata penalty, wakataka kutoka nje ya mchezo kidogo, lakini at least labda nataka kusema tumetolewa na kikosi ambacho kiko bora na sisi tumeingia kwenye hatua ya robo finali, na ndio kwanza timu yetu inajengwa, na hata kufika kwenye nafasi hii ni lazima tuweze kujipongeza. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza kutokana na game ambayo tumecheza na Simba, makosa yapi ambayo tuweze kuyafanya, yapi mazuri ya kuweza kuyaendeleza ili kuweza kuwa bora sana hata kwa mashindano mengine yajayo.